Pia kwenye E-News ya EastAfricaTV leo tuko na mwigizaji wa maigizo maarufu Tanzania Mwijaku, ambao wanamuita aka msemaji wa watu maarufu Instagram Tanzania. Mwijaku amekuwa na cha kusema kwenye situations nyingi sana, na leo anazungumza kuhusiana na mshahara anaopata kutoka kwenye issue zake na kusema kwamba ni pesa nyingi ambazo anaweza kalisha wasanii 10 pamoja na familia zao.
Umekosa kazi ambazo wanafanya wanaume wenzio mjini ambazo zinaweza zikakupatia kipato zaidi ya kutetateta wenzio?
Mimi kazi zangu ninazozifanya zinaweza kuwalisha wasanii 10 unaojua wewe. Kuanzia mtu mama yake, babake, watoto wake, kazi ninazozifanya mimi.
Hizi hizi za kuongea ongea.
No, kuongea mimi naitafuta pepo. Yaani nawarudisha kundini, wanajisahau sana. Shughuli zangu once nikikwambia mimi professional ni marketing. Nitajie msanii maarufu ambaye anapata kipato kupitia usanii wake, wawili. Nitajie hapo nao.
Mi wote ninawafahamu, nafahamu wanapata.
Hakuna hata mmoja. Wote wana shares. Yaani amepata jina afu mtu kaenda kufanya shares ya kitu kingine, ka invest kwenye kitu kingine. Hiyo inaonyesha kuwa hakuna msanii anaweza kuishi kwa kipato cha usanii wake. Never in Africa countries. Hakuna, never. Hiyo haitatokea. Kwa sababu most tena ukifanya vivid example, ukichukua Tanzania hawajielewi. Wachache wanajitambua, ndio maana wana invest kwenye vitu vingine.
Hao ni wasanii hawajielewi, lakini ndo tuna watu tunawashabikia nyuma.
Wasanii hawajielewi. Of course sasa kwa sababu watu wengi wanawashabikia, wanaishi mambo ambayo yako kwenye social media. Wasanii wengi, mimi nimeigiza, nimefanya series, nimefanya movie. Najua how they wanavyosafa. I know them. Najua maisha yao behind the camera. Kwa hiyo maisha ya social media yasiwadanganye, yasiwadhihaki kusema hawa maarufu ndio maana wanawazungumzia. Mimi nawasaidia wawe real, wamjue Mungu wao. Ukimjua Mungu utakuwa real. Mimi niko real. Mimi nimekuja, nimeletwa na mke wangu hapo nje. Niko real. Sasa mtu mwingine anatakiwa uige uwe real. Uige kuwa real, uishi kihalali.
Mwijaku, mtu anapokuita anti Mwijaku unajisikiaje?
Mimi sijisikii chochote kwa sababu mimi ni mwanaume. Mimi ananiita anti akosee siku ateleze. Yaani ateleze aje.
Ah?
Mke wangu yupo kwenye gari, nitakuruhusu umfanyie interview, muulize.
Kwamba
Umuulize shughuli yangu. Mimi natoka Kigoma. Wewe umeshasikia mtu wa Kigoma anatoka ni anti?
lakini ulikuwa unasema watu wa Kigoma hawaoi.
Atuoi, lakini wana sifa gani? Itaje? Malaya. Sasa mimi huyo mtu anasema anti ateleze siku moja. Mimi anipe nusu saa tu.
Zile comment jinsi ambavyo unasema kwenye mitandao huwa vinakusumbua?
Hapana. Kwanza mimi no, mimi ukiniandikia
Hujawahi kukosa usingizi? Unaviona?
email comment sisomagi kwa sababu wana comment pale, ukiwafungua maisha yao magumu sana.
Unaona zile Instagram comment na nini?
Wengine wanalala kwenye magodoro ya ulimi hivi. Kwa hiyo siwezi mimi kudili na mtu ambaye bado yeye anawaza kujikwamua kupata godoro, wakati mimi nawaza, mimi nipo napambana kuhusu investment.
Ukiacha kuongea ongea, unahisi kwamba unaweza ukaendelea kuwa maarufu bila kuingilia maisha ya watu maarufu?
Mimi ni maarufu tangu hapo. Mimi maarufu.
Watu wanasema kwamba umaarufu wako umezidi baada ya kuanza kuwasema sema watu maarufu.
Nani asiyejua tamthilia ya mahusiano? No, mimi nilikuwa maarufu. Sasa hivi yani umaarufu wangu umepungua. Mimi nilikuwa maarufu sana.
Unahitaji kumaintain umaarufu ulionao?
Siuhitaji. Mimi ninachokifanya sasa hivi naitafuta pepo. Ukitafuta pepo lazima uambie watu ambao wanakosea.
Lakini pia anazungumza na kusema kwamba hakuna msanii Tanzania ambaye anaishi kutokana na kipato chake cha sanaa kwa sababu hawajielewi. Pia amezungumza kuhusu mfungo wa Ramadhani wa mwaka huu na kusema kwamba atajitahidi kuhakikisha kwamba kila msanii anafunga. Kwenye E-News ya EastAfricaTV, Mwijaku anazungumza.
Sasa kwa nini Mwijaku haya mambo usiyafanye siri? Kwa nini kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa sababu watu ninawataka warekebishike ambao wao wanaharibu kizazi kubwa, maisha yao wameweka kwenye mtandao. Na asilimia kubwa mimi mtoto wangu asilimia kubwa akishika simu ataenda kwenye Instagram. Sasa kwa kuwa nisiposema kule, nikija nikufuate nikwambia afu unaendelea, unatuharibia vizazi. Kwa hiyo ninachofanya walipokuwa kule nakwenda hata mtume, mimi kwa imani yangu mtume alikuwa anawafuata watu huko huko. Wakipanda mlimani anawafuata kwenda kupigana nao mlimani. Kwa hiyo I have to do the same.
Unachokifanya kinakulipa?
Kesho kesho kutwa nikifa naenda peponi.
Unapata hela?
Sipati hela kupitia huku, naitafuta pepo, nimekuambia naitafuta Firdausi. Hela mimi ninayo tayari. Huku ninachofanya naitafuta pepo. Mimi nimeshafanya uchafu na ujua wewe.
Mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho unajutia kwenye maisha yako Mwijaku uliwahi kukifanya ambacho kinakuvuta, kinakuambia kwamba ongea na watu ambao bado hawajaelewa pepo ni nini?
Kuchelewa kuijua Firdausi, kuchelewa kuijua pepo, kuchelewa kuambia wenzangu umaarufu kwa usitusahaulishe. Iko kitu najuta sana. Najuta kwa nini sikuwahi kusema mapema.
Najuta sana kwa sababu nilikuwa kwenye nafasi naenda nao kwenye mashow, nazunguka mikoani kwenye mashow, nilikuwa na opportunity kubwa ya kuambia, lakini nilikuwa nashindwa kupata hiyo nafasi.
Umaarufu ulikuumiza au ulichukua nafasi yako ya pepo kidogo kiasi kwamba unatamani kwamba isingepita kule?
Umaarufu kweli, kuna kipindi nilisheki kiimani. Mimi nilikuwa kipindi unakuta unasikia adhana afu upo kwenye scene. Yaani mimi nataka kwenda kuswali afu kwenye scene, lakini naendelea kurekodi.
Sasa hivi ukosi ibada asubuhi sala tano.
Hata moja. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Fi sabilillah, mimi nafanya hivi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khamsa salawatu.
Kuna watu walishakufanyia mabaya kwa sababu ya hivi ambavyo unaviongea au unasikia.
Sana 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 sana. Wengi wengine wakubwa nikiwataja hapa mic itapasuka hii. Wakubwa.
Unawezaje sasa kumudu hiyo?
No, shekhe, mimi natoka Kigoma, alafu mimi dini naijua.
Uchawi pia.
Sio uchawi, mimi naomba dua. Tena sasa hivi nitazidi, wiki hii nitazidi kwa sababu naelekea kwenye mwezi wa Ramadhani. Nitawapitia, nitazungumza kila msanii Muislamu, kila msanii Muislamu, ole wake asifunge. Hii ni onyo natoa, onyo.
Sasa we
Msanii yote Muislamu, ole wako usifunge na ole wako ufanye matendo ya kipumbavu ndani ya mwezi.
utamfanyaje?
Atakijua, afanye ndio atajua nakafanyaje.
Utakuwa unaongea hata kipindi cha mwezi wa Ramadhani?
Tena kipindi hiki ndio nitazidisha maradufu.
Utawafuata nyumbani labda?
Nimekwambia kokote atakapokuwepo, fi sabilillah, kitakachotokea watakuja kuhadisia katika vizazi vyao.
Utafanyaje?